Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa EV Elieza Ngiruke TV. Hongera sana, u mzima wa afya na tumaini. Mungu amekupa neema ya kuwa mzima, unayenifuatilia popote pale na mafundisho haya kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya EV Elieza Ngiruke TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe chaneli yetu na umeendelea kufuatilia mafundisho yetu ambayo tumeendelea kuyaachilia tangia tulipoanza. Nikushukuru sana sana sana, lakini ambaye bado nikukumbushe usitazame tu, utazame, lakini pia kisha umesubscribe channel yetu hapo kwenye alama nyekundu umebonyeza subscribe, lakini pia na kubonyeza alama kengele ili uweze kupata mafundisho yetu kila baada yanapokuwa, kila mara yanapokuwa yamewekwa kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umebonyeza alama subscribe, manake kila taarifa zote zinazohusu chaneli hii na mafundisho zitakuwa zikikufikia punde tu zinapokuwa zimewekwa. Nikushauri uweze kusubscribe channel yetu hii. Niwashukuru sana ndugu zangu ambao mmeendelea kufuatilia kutoka mara pengi, na tumeona baraka nyingi kupitia watu mbalimbali, kwa maana wengi wamekuwa wakitupigia simu kwa habari ya masomo yetu na maombi na maombezi. Wengine wametutumia hata ujumbe. Tunashukuru mliotutumia ujumbe kwa WhatsApp, namba yetu ile ile ambayo inapita katika TV yako unapotazama ni 0756266422. Siku ya leo nimewaletea somo ambalo tutaenda nalo kwa mfululizo, ambalo nimelipa kichwa kinachosema kwa nini jina la Yesu? Kwa nini jina la Yesu? Najua wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kwa nini jina la Yesu limekuwa ni jina tofauti sana na majina mengine? Unajua, hata ukitazama kwa habari ya nguvu iliyobeba jina la Yesu, unapokuwa muombaji unaliomba kwa imani na kulitamka, utajua na kuona na kugundua kwamba hata mapepo yanalifahamu hili jina, na unapolitaja hili jina linaweza kutisha mapepo na kupata na kufanya yale mapepo yakaweza kukimbia, yakaweza kupiga kelele, yakaweza kulalamika kwa sababu ya hili jina la Yesu. Kwa nini jina la Yesu na sio jina lingine? Mimi naitwa, majina yangu naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke. Siwezi kutumia kukemea pepo au kuomba nikasema kwa jina la Elieza Ngiruke. Hata pepo sidhani kama lingeweza kunitii wala kusikia, na wala haliwezi. Hata ungekesha ukatumia jina langu mimi kuomba au kukemea pepo, huwezi ukaona matokeo. Lakini kwa nini jina la Yesu linapotajwa kwa imani, linapotajwa mapepo yanapiga kelele na kukimbia? Utafungua pamoja na mimi waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Tufungua pamoja na mimi kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 11. Tuone kwa nini jina la Yesu, na nitakueleza mambo mengi katika masomo yatakayoendelea, lakini leo niweke msingi kwa kuanza na somo hili. Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11, nami nakutangulia kwa kusoma neno la Mungu linasema: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha sana. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ili jina la Yesu kuna kitu ambacho kimebebwa ndani ya jina hili. Ni utukufu ambao umebebwa ndani ya jina la Yesu. Na ndio maana unapotamka hili jina, unapolitamka kwa imani, limebeba utukufu, limebeba nguvu. Na hiyo nguvu sio kwamba inatambulika tu kwa wewe unayenitazama na unayesikia mafundisho. Hiyo nguvu inaonekana hata katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanatambua, mapepo yanatambua, majini yanatambua kwamba jina la Yesu ni jina la tofauti kabisa ambalo likitajwa hatuwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anasema alimwadhimisha mno, alimkirimia jina lipitalo kila jina. Ndio kuna majina mengi katika dunia hii ambayo mengine ni makubwa, ambayo ni maarufu sana, hauwezi ukayatumia kuweza kupambana kujitoa kwenye vifungo ambavyo adui amekufunga. Hauwezi ukatumia jina la ukoo wako kujitoa kwenye kifungo hicho. Hauwezi ukatumia jina la ukoo wako kujivusha katika hatua zingine. Utakapolitumia jina la Yesu kwa imani itakuvusha, kwa sababu limebeba nguvu. Kila Vifungo vilivyokushikilia vitakuachia. Kwa nini? Kwa sababu hili jina limebeba nguvu ya tofauti kabisa, limebeba mamlaka ya tofauti kabisa, ambayo kila anayemwamini Yesu Kristo atakapolitaja hili jina. Na ndio maana mara pengi utaona watumishi wa Mungu mitume walipoweza kukemea yale mapepo walisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtoke mtu huyu. Yale mapepo yalipiga kelele, yalipiga kelele, yakapiga kelele. Kwa nini? Jina lililotajwa ni jina la tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi kijacho nitakwambia unawezaje kuomba kupitia jina la Yesu. Mwingine anataja tu Yesu, Yesu, unataja lakini hauna imani ndani yako. Hili jina lazima uwe na imani nalo. Unapolitaja taja kwa imani, ukimaanisha kutoka ndani ya moyo wako, ndipo utaona matokeo yake. Kwa sababu hili jina ndio jina ambalo Mungu alimkirimia Yesu, jina lipitalo kila jina, kwamba kila vitu au kila viumbe vipige magoti katika jina hili, viwe vitu vya duniani, vya mbinguni, viwe vitu vya mara popote pale, vipige magoti kwa jina hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikwambia hata wachawi wanatambua kwa jina la Yesu hawawezi kufanya lolote. Hata ukitamka kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa imani ukasema kwa jina la Yesu Kristo ninafunga anga la mahali hapa, hakuna wachawi kupita, hakuna majini kupita, hakuna mapepo kupita, ninaachilia ulinzi kupitia jina la Yesu katika ulimwengu wa roho. Hili jina linakwenda kuketishwa katika anga lako na linakwenda kutengeneza nguvu ambayo hiyo nguvu itafanya wale maadui washindwe kupita, washindwe kutembea mahali hapa. Amini jina la Yesu litakutoa mahali, itakusogeza mahali pengine, kwa sababu limebeba nguvu, limebeba uweza. Unayenitazama mahala popote leo, geuza nia yako, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuja kupitia jina lako, maana jina lako lina nguvu, limebeba uponyaji, limebeba mamlaka, nami naamini kupitia jina lako kwamba linakwenda kunivusha na kunisogeza katika hatua nyingine. Umeyatumia majina ya watu wengi sana, na ndio maana hujatoka hapo ulipo mpaka sasa, umeshikiliwa tu, ni kwa sababu hayo majina uliyoyatumia hayawezi kukutoa. Mwingine anasema mimi ndugu yangu au baba yangu mdogo au sijui nani yangu, mimi ni mtu mkubwa, ana jina, ni mtu maarufu, ni ana cheo kikubwa serikalini, kwa uwezo kanibabaisha. Nataka nikwambie, huyo mtu wako unayemtegemea au ndugu yako unayemtegemea, jina lake haliwezi kukusaidia kukutoa katika vifungo vya adui ambapo amekufunga. Unamhitaji Yesu, unalihitaji jina la Yesu, kuliamini jina ambalo Mungu alimkirimia Yesu, jina lipitalo kila jina, kwa maana kupitia jina hili hakuna jina lolote linaweza kusimama mbele ya jina la Yesu. Mwingine anasema huyu anaongea kitu gani? Ninaongea habari za jina la Yesu. Ninatambua na ninajua nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Mwamini Yesu Kristo atakusaidia hata mahali ambapo hapawezekani, ambapo umekata tamaa kabisa, unasema katika hili siwezi kuvuka. Nataka nikwambie jina la Yesu linakupa tumaini ya kuvuka unapolitaja kwa imani. Oh Yesu Kristo, ninaomba univushe, siwezi kupita mahali hapa, ninaomba unisaidie. Unaweza ukatoka mahali hapo, Mungu akakuvusha, akakusogeza hatua nyingine na viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea na hili somo katika mifululizo mingine, na kusihi sana baki nami, endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vitaendelea kuwekwa ili tuweze kujifunza kwa habari ya jina la Yesu. Na ndio maana somo hili nimelipa kichwa kwamba kwa nini jina la Yesu? Kwa nini jina la Yesu? Kwa nini tunalitumia jina la Yesu? Kwa nini hata leo ninakufundisha kwa habari ya jina la Yesu? Ninakufundisha kwa habari ya jina la Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu ndio jina lipitalo kila jina. Majina ya duniani yote haya yako chini mbele ya Yesu. Litangulize jina la Yesu likutoe hapo kwenye vifungo. Hata kama ni mgonjwa, tamka jina la Yesu kwamba kwa jina la Yesu wewe ugonjwa ninakuamuru niachie kwa jina la Yesu, litakutii, litakukimbia. Nitakwambia habari za watu fulani ambao walijaribu kutumia jina la Yesu kwa mazoea, sio kwa imani, wakalitumia kwa mazoea. Matokeo yake nitakwambia somo linalokuja utaona jinsi ambavyo walikuja kukutana na matokeo magumu sana, kwa sababu walitumia jina la Yesu kwa mazoea. Walitamka tu kama majina wanavyotamka majina ya ndugu zao wa kawaida tu, majina mengine tu ya kawaida tu, yakawakuta magumu. Tamka jina la Yesu kwa imani, na uwe na imani na kile unachokitamka kupitia jina la Yesu. Katika ulimwengu inakuwa, haijalishi ni jambo gani, wewe mshirikishe Yesu. Mwambie Yesu, kupitia jina hili lipitalo kila jina, ninatangaza kufunguliwa watoto wangu, ninatangaza kufunguliwa ndoa yangu, ninatangaza kufunguliwa kazi yangu. Hakuna adui atakayesimama, bali Mungu utasimama ukinipigania na kunitetea.
Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke. Ndiye ninayekuletea somo hili ambalo tutakuwa pamoja mpaka pale mwisho tukifuatilia hili somo na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo ataweza kutuvusha na kutusogeza katika hatua na viwango tofauti tofauti. Kwa mawasiliano mengine unaweza kunipigia kwa simu hizo zinazopita kwenye skrini yako, utaweza kunipigia au WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Tuma WhatsApp nasi tutaiona ujumbe wako kwa habari ya maombi na maombezi. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe channel yetu na kufuatilia mafundisho yetu mara kwa mara.